Bwana asifiwe. Nataka leo tuongee juu ya mwanamume hasa. Mwanamume hasa. Baadaye utajiuliza mimi ni mwanaume aina gani? Naongea juu ya mwanaume hasa, lakini wewe mwenyewe baada ya somo hili utajiuliza wewe ni mwanaume wa aina gani? Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza ni vizuri kujua mwanaume ni nani. Mwanaume ni mtu wa jinsia ya kiume. Hiyo tu. Na mwanaume tunapoongea juu yake tangu awali anaitwa kichwa. Mwanaume huwa ni kichwa. Kila sehemu ya maisha, elewa tu hivi, mimi ni kichwa. Mimi nina jamii. Mimi nina mke, mimi nina watoto. Wote wako chini yangu. Tukisema kichwa cha Kenya ni nani, by now tunasema ni Rais Ruto. Amen. Ministry zote ziko chini yake. Any member including myself, wote tunategemea vile Ruto anavyosema. Kama mwanaume ni kichwa, basi lazima kichwa kinaanzia hapa kwenda juu. Kichwa kinaanzia hapa kwenda juu. Na tuelewane? Hapa juu kuna macho. Macho yanabebwa na kichwa. Macho ni sehemu ya kichwa. Hii ni kusema mwanamume ni macho ya jamii yake. Amen. Mimi nikiwa mwanaume lazima niangalie mahali jamii inaenda. Tunaelewana? Mwanaume kipofu husimama mahali pamoja. Mwanaume kipofu hushikwa na wanaume wale wengine kuonyeshwa njia. Mwanaume kipofu hata wakati mwingine atanyang'anywa bibi pasipo kujua ni nani amemnyang'anya. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ni kipofu. Wandugu, kuna mahali tunatakiwa tupeleke jamii, na jamii haiwezi kusonga mbele pasipo mwanaume. Kuna destiny ya kila jamii. Mwanaume lazima uone mahali kama kuna shimo, ni wewe unaona kwa ajili ya jamii. Na mwanaume, something very funny, macho ya mwanaume huona hata wakati kuna giza. Hata wakati kuna giza usiku wa manane, mwanaume anatakiwa aone. Ndoto ya mwanaume lazima iwe na macho ya kuona mahali tunaelekea. Hii macho ya wazee haijalishi ulifika darasa gani, haijalishi ni mwalimu yupi alikusomesha. Sisi huzaliwa na macho ya kizee ya mwanaume. Shida ni wewe hauitumii vizuri. Wakati Mungu alikuumba wewe kama mwanaume, alikupea macho ya mwanaume. Amen. Ya kuona mbali. Watu wengi wameanguka mashimoni kwa sababu baba hakuona. Amen. Na pia hahitaji utajiri. Nitawaambia pale mbele, vitu vingi havihitaji utajiri, ni macho tu kuona. Amen. Na kujijaza. Umeona hata kama ni ngumu, kwa sababu lazima niende na nimeona, lazima nitaenda. Bwana asifiwe. Pua, si pua pia iko pande hii. Pua iko juu. Pua kazi yake ni kunusa. Kujuaga dhahabu mwekinaye. Bwana asifiwe. Lazima mwanaume awe na mapua ya kunusa. Ni harufu gani inazunguka jamii yangu? Sometimes mtu anaweza kuja kwa jamii yako na alikuwa amekula maharagwe, akaacha harufu mbaya. Jamii yako haitajua harufu mbaya ni nini, mzee kujua harufu mbaya. Unasikia mzee anasemanga hivi, na hapa kwangu sasa kuna kitu hakiendi mzuri. Huyo ndio mwanaume ambaye ananusa.
Amenusa kuna danger katika jamii yake. Mapua inamwambia kuna mtu katika nini? Katika jamii yangu. Vile walikuwa sio vile walivyo leo. Unajua watu harufu ikitokea, watu wengi huchanganyikiwa. Kuna harufu imeingia kwangu, hata mama hanisikii. Hata watoto wangu nikisema hawanitii kama jana na juzi. Hapa kuna mtu ameachilia. Hapa kuna mtu ameachilia harufu mbaya. Bwana asifiwe. So ni vizuri kama mwanaume ujue ni nani alileta harufu mbaya kwako. So mapua hii ianze kunusa harufu mbaya. Hapa tu. Sio harufu mbaya tu nataka unuse. Wakati mwingine pia kuna harufu nzuri. Unasikia the environment kwako inakaa mzuri. Hata unasikia kuita kama mkutano watu ya kwako, unawaambia mpaka mahali tumefika mama na watoto yangu. Harufu inakwambia ni kuzuri ama ni kubaya. Kama vile inatuambia chakula ni mzuri ama ni mbaya, pia itakwambia jamii yangu inaenda vizuri. And it is good guys to appreciate. Ni vizuri ukisikia harufu mbaya, deal na harufu mbaya mara moja. Fungua dirisha, harufu mbaya iende. Amen. Ukisikia tu harufu mbaya katika jamii yako, fungua nini? Dirisha. Kwa sababu nyumba hii watu tumbo itaanza kuwauma. Utaanza kugharimika kupeleka watu hospitali kwa sababu uliruhusu harufu mbaya ibaki wapi? Open the windows for the bad air to go out. Bwana awabariki. Kama tunaelewana? Si Mungu awakumbuke sana. Mdomo. Mdomo ni wa kuonja. Kujua kitu kitamu ama sio kitamu. Nitakuwa katika maisha ya mzee, vitu vyote vinavyokuja kwako uwe wa kwanza kutest, hata kama sio chakula. Hata kama sio chakula. Habari ikitokea, kuwa wa kwanza kuitest. Kitambo uletee jamii. Ukisikia mgeni amekuja na habari njema na nataka kuletea jamii yako, kuwa wa kwanza kuitest. Na ukisikia mgeni amekuja na ana habari, usikubali habari hiyo ipite kwa mama kwanza, ipite kwa mtoto kwanza. Wewe ndio umepewa ulimi mzuri wa kutesti chakula na ladha ya jamii yako. Wakati mwingine unaachilia watu, alafu baadaye unaletewa information, na aliyeletewa aliletewa information mbaya. Kama hawa aliletewa information mbaya na shetani, akasikia information hiyo. Kama Adamu ndiye angepelekewa information hiyo kwanza kiongo, angetest na ajue hii ndiyo ajue ni mbaya.
Angetest.
Lakini huyu mama hajapewa, hana ulimi wa kutest, hana kichwa.
Hana kichwa.
Na kichwa na mdomo hupatikana juu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama hakutest, kwa hana nini? Hana kichwa. Bila kichwa huwezi kutest. Kwa hivyo alikubaliana na hali, kwani hajui ni mzuri ama sio mzuri. Hata anapopewa maneno sasa ni kweli. Kwa nini hajatest? Usikubali kuambiwa samaki ya Lake Victoria ni mzuri kabla hujaonja. Usikubali kuambiwa ujumbe huu ni mzuri kabla hujathibitisha ndio uletee jamii yako. You have to be very careful. Si Bwana awabariki. Nimeongea mdomo? Test whatever comes katika jamii yako. Nataka uwe mwanaume hasa. Naongea juu ya mwanaume nini? Hasa. Bwana asifiwe. A real man. A man without questions. Mwanaume mwenye tabia ya wanaume. Mwanaume ambayo akisema mbele ya watu ni mwanaume. Sasa mimi nakuja kwako, tunaenda kwa mkutano, tunaenda kwa mkutano ya chifu. Chifu anasema tuamke tuombe. Mimi nimekaa hapa na mke wangu hapa, na mke wangu. Tumekaa hivi na mke wangu. Alafu chifu huyu anasema mama Mbere amka tuombe.
Nyumba hiyo nani kichwa? Bwana asifiwe. Hata kwa mkutano hii ya cell group unakuta unaambiwa omba, sema kwamba sisikii vizuri, wacha mama ombe, na ni material hauna. Hata kusimama mbele ya watu kutoa ushuhuda ni shida. Tulikuwa kwetu na mzee mwingine alikuwa ametoka Kimende, ameenda kutembelea watu Kimende, amekuja kanisani anataka kutoa ushuhuda na kutuletea salamu. Hata ushuhuda hiyo unashangaa. Mahali nilikuwa nilipewa ngeithi, ngeithi ndio salamu. Nilikuwa ngeithi na mwa kwa mokera muikare. Na kama mtaki salamu hizo kaeni. Mwanaume. Alafu mama akaamuka kashosho. Kasema ogo mwero ne muthuri wakwa tulikuwa Kimende na tulibarikiwa sana na Pastor, Mungu akubariki kwa maombi yako. Sasa nani kichwa hapo sasa? Bwana asifiwe. Ni vizuri kusimama na kuangalia mambo kama mzee. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Iko wapi pia? Kwa kichwa. Kichwa husikiliza, masikio husikiliza nini watu wanasema kuhusu jamii yangu. Hiyo ndio kazi ya mwanaume. Watoto wangu wanasema nini? Ni gani natakiwa nichukue hatua na ni gani nisichukue hatua? Nimesikia huko nje watu wanaongea juu ya mke wangu, ama muwa msikii? Si mnasikia tu? Nimesikia watu wakiongea juu ya mke wangu. Baada ya kusikia unafanya nini? Baada ya mtoto kuleta habari unafanya nini? Kazi ya masikio ya kichwa ni kusikia jambo na kuanza kujiuliza what is the next step to take. Bwana awabariki. Hapa ndani kuna ubongo, akili. Hapa kuna akili. Bwana awabariki. Hapa ndani kuna akili. Wazee, tumieni akili unapoongoza nini? Jamii yako. Jamii nyingi zinapotea kwa sababu mzee hatumii akili. Sasa mzee akiamka asubuhi, mnaitaka pool. Unakuta mzee ana longi. Hata wengine wamevaa tu umevaa. Ameenda kwa pool asubuhi saa 2. Na ingine hii, what do you call this one? Mzee mzima. Baadaye uamke uangalie, ujiulize tumeamkaje? Nianzie wapi? Unajua katika maisha ya sasa wazee, lazima unapoamka uwe na kile inaitwa program of activities. Kuanzia hapa saa 2 mpaka saa hii nitakuwa nifanye hii. Kutoka hapa nifanye hii. Time is not waiting for you. Wakati haukungoji. Kuna siku utaulizwa maswali na mtoto yako. Na imekaribia usiku. Baba, tunakaa kwa shamba ya guka. Yako iko wapi? Baba, ulijenga nyumba permanent kwa shamba ya guka. Okay, tunakaa hapa ndio. Ni nini inaitanishwa na sisi? Sababu sisi ni wako. Nini inaitanishwa na sisi na wewe? Ondoa guka. Wacheni kunisumbua. Hauoni mimi nimejenga nyumba. You'll be challenged by your children usipotumia hii. Bwana asifiwe. Lazima uwe na kile inaitwa program of activity. Unapoamka jiulize nitamaliza namna gani? Na pia unajiuliza kesho nitafanya nini? Tumia akili. Si Bwana awabariki sana. Mwanaume ni kuhani wa nyumba yake. Kuhani kazi yake ni kutoa dhabihu. Unajua sio haki sisi kuombewa ombewa na wamama nyumbani. Sio haki sisi kubariki watoto nyumbani. Kwa wamama kubariki watoto nyumbani. Sio haki hata wakati kuna mkutano kwako.
Unajua hata chakula inatakiwa uombee, si ni dhabihu unatoa? Bwana asifiwe. Nani anatakiwa mke wa Ayubu mnamuona, wa Ayubu mnamuona wapi? Mke wa Ayubu mnamuona wapi kwa kutoa dhabihu? Niambieni mahali mnamuona.
Hakuna mahali.
Tumeambiwa na Biblia hivi, Ayubu kazi yake ilikuwa kila wakati akisikia watoto wake wanakutana,
Akisikia anatumia masikio.
anatumia nini? Masikio. Alafu anatumia nini? Akili. Mimi najua mahali wawili watatu walipo, jambo laweza kuharibika. Sio ati mambo huwa sawa kila wakati. Mahali watoto wanaketi pamoja, kuna jambo laweza kuharibika. Kuna uwezekano kuna dhambi imetendwa huko. Ayubu alikuwa anatoa dhabihu. Na uelewa hivi, alikuwa anatoa dhabihu kwa kila mtu kulingana na mahitaji yake. Lazima nikae macho kwa sababu kuna adui anaweza kuingia wakati wowote, na akiingia, mimi kama mwanaume lazima nikeshe. Bwana wabariki sana. Nimesema nini? Lazima nijue kama mwanaume usiku sistahili kulala kama mwanaume. Jambo likitokea nje, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuamka ni mwanaume. Mbwa akibweka nje, mama anaguzaguzangwa na kamguu, anakuuliza na usikii uko nje wewe.
Wewe unakuanga na masikio.
Sasa unaona, badala ya wewe kusikia, ni mama anakusikilia. Sio haki mama kusikia umbwa kabla ya mzee, sio haki. Ukisikia wakati wote ni mama anakuamsha, wewe ni mwanaume lakini sio mwanaume hasa. Inawaingia kama vile kuna mjane hasa na mjane wa kawaida, pia hapa kuna mwanaume hasa na kuna mwanaume ambaye ni vile tu amevaa longi lakini anatakiwa avae skirt. Bwana asifiwe. Nimesema nini? Lazima mwanaume mzuri awe macho 24 hours. Awe macho ili ajue wakati adui anakuja kwa jamii. Adui hasemi wakati anakuja kuvamia msichana yako. Adui hasemi. Hata kijana akija kutafuta msichana kwako, uhakikishe kwamba wewe hauko. Sasa wewe ni vizuri kuwa na macho hata ukiwa Kitale na msichana yako ako pande hii. Kuwa na macho ya kiroho. Nimesema lazima ujifunze kunusa harufu ya adui hata kama uko mbali. Na ukisikia kuna harufu mbaya katika jamii, fungua madirisha, harufu mbaya itoke nje. Otherwise watu watakuwa wagonjwa. Si Bwana wabariki sana. Ya, nimesema hivyo. Tena kwa nini niwe macho? Ili nijiandae na silaha ya adui huyu ambaye anakuja kuvamia nini? Jamii yangu. Number 2, I must know the type of silaha ambazo natakiwa nitumie. Sio kila kitu chote kikiingia kwako ni mangumi. Sio kila kitu kikiingia kwako ni kukemea. Mambo mengine unatakiwa unyamaze na uangalie. Mpaka mama anakuuliza, kawa kila hati umuthi. Alafu naambia ngoja kwanza mama. Kuna kitu kinaenda kutokea, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Niache kwanza. Amen. Alafu unaambia kwamba wakati mwingine unapiga kelele sana. Kama wanegena atia. Maya ni maida makonegena. Bwana asifiwe. Wacha kitu kifanywe kwa wakati. Namba 2, kifanywe kwa kiasi. Na kifanywe wakati umejawa na Mungu mwingi. Umeshawahi kuona mtu mzee ana pastor anakemea kanisa, anawapigia kelele na hakuna hata mmoja anaenda. Anaita wajina, wandugu ninyi nini mbaya ana ama pastor ana kelele kama kinywa. Yeah? Wakati mwingine naweza kusema leo wazee na wamama mubaki. Nasema kwa kanisa hii kuna mambo nimeyakataa na sitaki kuyasikia tena kwa nyumba ya Mungu. Basi siku moja nilikuwa Na wakaanza kusema huyu mtoto yetu, nilikuwa nimeingia kazi ya upasta, mtoto yetu hakuna mambo anaweza kutufanya. One day nikaita mkutano, nikasema mimi sikilizeni, mimi hapana kijana ya mtu. Ndio wewe ulinunulia mimi suti wakati wa harusi. Ndio wewe ulipea mimi ng'ombe wakati wa harusi. Wewe ulinunua soda wakati wa harusi. But when I stand here, mimi sio mtoto ya mtu. Na mtu akiniita mtoto wake tena sasa tutafanya kesi. Unajua nilikuwa nimeona, nimeomba Mungu, nimeona nimeanza kudunishwa, mafuta yangu yameanza kukosa kazi. Na mafuta ya mtumishi yakaanza kukosa kazi, washiriki hawatabarikiwa. So lazima nitetee mafuta yangu kwa madhabahu. Nikapiga kelele, nikatarajia watu waende. Hakuna mtu alienda. Wazee kwako sio lazima, hata kama unagombana, gombana ukitumia akili. Matokeo ya ugomvi huu yatazaa nini? Wengine mnanyamaza wakati sio kunyamaza. Hapana nyamaza kila kitu, unakaa mtu mjinga wewe naye. Bwana asifiwe. Kama mtu ya mkua macho, ng'ombe imeletwa hapa kwa mnanda ama kwa soko. Tunauza. Mmeenda na mama. Mama anaanza 500 kwangu. Na mzee iko wapi? 600 kwangu. 1,000 kwangu. Mama mmoja alisukuma kwetu huko akafikisha shilingi 8,000. Na mzee amefanya nini? Na ukiangalia baba hii pesa hana. Mwenye kusema 8,000 hana. Anataka baada ya hii tulinunua ng'ombe. Wandugu, ni vizuri kukua macho. Sababu hata wakati mwingine utanyang'anywa mamlaka ya kwako bila wewe kujua. Na wakati mwingine utafanyiwa kama mkutano. Usipokaa macho, kuna mikutano vinafanywaga bila wewe kujua. Na wande, na ndio wakati mwingine watoto wanaenda, anayetumia pesa mingi na watoto waliosoma na itoka kwa mfuko yako ni mama. Kwa nini haukutumia akili ukaona mbali ya kwamba watoto hawa nisipo wa pocket? No, you should pocket your children. Put them here. Chukua Nyambura, weka hapa. Unaposomesha chukua yeye, weka hapa. Anza primary, anza kuviweka hapa vitoto hivi. Weka hapa. Kuwa na macho ya kuona mbali. Kesha, usilale, kesha. Sababu kesho inakuja. Wakati watakuwa anakuwa anaambia eleweni hivi. Tangu ulikuwa form kilasi 1 private school, nani alitembeleanga wewe? Ni wewe mami. Ulipoenda secondary, nani alikuleteanga pocket money? Ni wewe mami. Haya, hata siku hata unajua mimi mzee natachukua pesa, si ndio? Napea mama anafanya nini? Anapeleka. Unajua akipeleka mtoto anaona ni mama ameleta. Wazee jifunzeni kuwa responsible. Amen. Mimi kwangu mimi my wife does not go for visiting. Kama niko naye na yeye. Na kama ni kwenda mimi naonekana ni mimi nafanya, sio yeye anafanya. Hapana. Hapana. Hata shopping, hata kama ako na pesa ya shopping na ikiza kwa inapita pande wangu ili wakitembea. Siku hizi hata wakiwa Mombasa wapi? Daddy habari, una shida gani daddy? Hata ulizingi mama yake sana kama mimi. Amen. You must, lazima uwe macho, utanyang'anya watoto. Amen. Na baraka za watoto ziko nini? Mikononi mwa baba. Utabariki nini na walio wanakuchukua kama kana kwamba sio baba, wewe ni baba jina. Wengine ni mahali pengine baba ambaye hakeshi. Watoto wanasema afadhali mama yetu angevaa longi. Yes. Afadhali baba yetu, mama yetu angepewa longi, baba yetu apewe nini? Skirt. Na ndio nimesema hapa kuna wanaume hasa na kuna wanaume tu jina. Wanataka tu wavae skati wajitangaze mapema. Sababu ukienda nyumbani kwao ukiangalia kila kitu ni mama. Si Bwana awabariki sana. Kuwa macho. Jiandae na silaha wakati wote. Jamii adui huingia wakati wote. Kwanza jamii wa ndoa huingia wakati wote. Kuwa na silaha za kutosha. Amen. Hata usiku saa 4 Kuwa na silaha. Hata usiku saa 4 kuwa na silaha za kutosha, kuwa macho. Kuwa macho kimwili, kiakili na kimwili. Sababu usipokuwa macho, adui anaweza kuja mahali pale akaharibu mambo. Hapo mbele nitawaambia mambo hiyo. Bwana awabariki. Jiulize nini kuwa macho, nini inaweza fanya huyu mtu yangu akose kunivalue, avalue mtu mwingine. Kuwa macho Bwana. Leo some of you wake zenu muko pale tu sababu mliwazalia watoto. Muko tu sababu mlizaa watoto na wao. Muko tu hapo. Lakini huko ndani hakuhesabu kama mume. Jambo lingine, kusimamia imani. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kukiri mambo yaliyo mbele ingawa hujayashika. Ni vizuri kupanda imani katika jamii yako. Hata wakati hauoni kitu katika jamii, waoneshe kuna kitu. Hiyo ndio kazi ya mwanaume. Wakati hakuna school fees, unakaa kana kwamba una school fees. Unaambia msijali, ni leo tu hakuna. Hata tarehe ya nini haijafika. Tarehe ya mtihani ya kwenda shule haijafika. Baba, usijali niko. Ni vizuri kuangalia wapi? Mbele. Na kuamini ya kwamba yote ambayo Mungu amenipea na ameweka those responsibilities kwangu, lazima nitayatenda. Amen. Wazee, tunakuwa na shida kubwa wakati tunakiri kushindwa. Ukipanda mbegu ya kushindwa katika jamii yako, wanakaa katika hali ya kushindwa. Ukiwaonyesha haiwezekani, wanakaa wazee, wanakaa jamii inayokaa katika hali ya kushindwa kila wakati. Onyesha watu ya kwamba ingawaje kunaonekana hivyo, lakini naona kesho kutwa itawezekana. Jipeni, mimi najua unataka nini hii, mimi utapata. Mwambie utapata. Give hope to the family. Waoneshe ya kwamba hakuna kitu mimi siwezi. Tena kaa mwanaume, simama kiume. Waoneshe ya kwamba ingawaje kuna giza, iko giza kwenu, lakini kwangu mimi sio ni giza. Bwana awabariki. Ni vizuri ku give hope to the family. Hata wakati kuna changamoto zipi, waambie ya kwamba inawezekana. Bwana asifiwe. Wewe mzee ukienda shule, bwana hapa mwingine alifanya hivi. Watoto nitafukuzwa baba. Nikienda leo nitafukuzwa. Akasema hautafukuzwa, mimi ndio baba yako. I know what you do. Na hana pesa. Anaenda kwa principal. Anamwambia give me only 3 weeks. Hii mtaarifu principal. Enda ambia mtoto akuje. Si nilikwambia? Si nilikwambia? Bwana asifiwe. Si nilikwambia kila kitu kitawezekana. Enda shule. Na hata usipopewa receipt usijali. Mambo nimetengeneza. No, you must remain a man with hope. Plant hope in the children. Weka matumaini katika mama na watoto. Let them know that wacha wakutambue kuna mtu katika jamii hii. Amen. Hata hii baba gani hii? Anafika saa 6 usiku watoto wamelala. Baba gani hii? Anafika saa 6 usiku hata hakuli chakula cha nyumbani. Kila siku anakula kwa Kamau, anakula kwa Kariuki, chakula imewekwa kila siku. Mama gani huyo ataenda kuvumilia wewe? Hata watoto wangetaka kuona wakula meza moja na baba. Watoto wanafurahi sana. Na tumesema jifunze kuombea chakula. Sasa utaombea chakula saa ngapi na huko kwa pool? Jifunze kuombea chakula. Acheni tuombe. Watoto yako. Wakati mwingine mna hand over responsibility ya ukuhani kwa mama na watoto. Ati leo ni duty ya wewe kuomba, wewe kuomba. Wakati wa kufundisha mambo ya kuomba ni tofauti na wakati ya kutoa nini? Dhabihu. Hapana fanya laini. Watu ati leo unatuombea hii, atuombea mahitaji ya boma hii, unaweka laini watoto yako. No, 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 no. Ni wewe unajua mahitaji ya Kamau na Kariuki na Karanja. Amen. Present them before God. Wacha wahisi kuna kitu, na hata katika maombi weka imani.
Sema najua kesho Bwana Yesu, watoto wangu wote watakwenda shule mzuri. Najua na school fees itapatikana. Hauna kitu kwa mfuko. Hiyo ndio kazi ya wanaume. Hauna kitu. Nasema Mungu najua. Sasa ukiona kimeumana asubuhi, kimbia kwa principal, omba ruhusa ya mwezi mmoja, enda ukatafute. Na mtoto anaendelea kusoma. Si Mungu awabariki sana. Hey, si Bwana awabariki. Jamii zetu hupata urithi kupitia imani yetu. Jamii zetu hupata urithi kupitia imani yetu. Hakuna kitu watoto wetu watapata huko mbele pasipo sisi kuanza na imani na kupanda imani ndani yao, ya kwamba ni leo tu tunakomboa kanyumba, lakini kule mbele naona kuna kitu kitatendeka. Bwana asifiwe. Namba 2, unaposema hivyo watajui. Hata kama leo haiwezekani, kesho itawezekana. Give that hope. Waoneshe hata kama leo ni ngumu, hata kama leo kuna kimlima, lakini kesho kuna hiyo. Tunaita mwanaume anayesimama kiume kwa imani yake. Anakinga imani. Pia ni vizuri kuzuia imani zingine kuingia katika nini? Jamii yako. Watoto wanaenda university, they come with their doctrine. Hata mke wako anaenda mahali pengine kutana na wasai, anakuja na ingine. So mimi kama mzee, kazi yangu ni kutumia hii kuchuchunga kila imani inayokuja kwangu. Unajua kuna watoto nimegundua yale mambo wanafanya huko nje hawawezi fanya kwangu, sababu wanajua imani ya wapi? Ya kwangu. Bwana asifiwe. Hata akienda potoshwe, lakini akiwa nyumbani anaambianga wenzao, unajua kwetu ni tofauti na wapi? Let your children, acha mke wako ajue imani yako na usimamie imani yako licha ya changamoto. Bwana awabariki. Nataka kusema ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni ambaye anaweza kulinda wazee na jamii zao. Tukikesha, tukue macho, tuangalie kila sehemu ya maisha yetu, ni nini inaweza kuingilia jamii na ikaharibu. Tutakapokutana tena leo, nitaongea juu ya mwanaume mjasiri. Amen. Niongee juu ya mwanaume wa nguvu. Leo tu, sio kesho. Tutaongea juu ya nguvu za kiroho na nguvu za kimwili. Bwana asifiwe. Tutaongea hiyo mambo. Mwanaume mjasiri ambaye ako bold kwa nyumba yake. Mwanaume ambaye anasema mambo na yanatendeka. Mwanaume ambaye harudi nyuma, anaangalia mbele. Pia tutaangalia mwanaume mwenye nguvu, ana nguvu za kiroho na ana nguvu za kula ugali. Tujiulize nguvu ya kiroho ni ya wapi na nguvu ya kimwili ni ya wapi, na yote inahitajika ama haihitajiki. Bwana wetu awabariki sana.